Tatizo la mbegu feki linaanza kuwa kubwa na kumeanza tena makampuni ya mbegu yameanza kuchipuka kwa haraka, hivyo kwamba nao pia wanahusika kwa njia moja au nyingine. Ni kwa sababu nini? Kampuni yote yenye mbegu lazima iwe na wataalamu wa mbegu na ambao unafahamika na una taaluma ambao umesomea hiyo mbegu, mambo ya mbegu, na ndio wanaodhibiti ubora wa mbegu kuanzia shambani. Sasa haya makampuni sasa yameanza kujitokeza kwa sasa. Lazima serikali ianze kuwadhibiti kama vile walivyofanya kwenye mambo ya nini hizi vyeti feki, kwamba ama kampuni yakaguliwe, yaangalie yana wataalamu na hawa wataalamu wenyewe wamesomea wapi na uzoefu wa aina gani, na waeleze vile vile unapolima mbegu unalima wapi na unatumia vigezo vipi, na huo ubora wa mbegu je, unaukidhi ama sivyo. Swala la mbegu kama sio dhibitiwa kuanzia serikalini, basi nafikiri wakulima ndio wataumia. Na ukishamuuzia mkulima mbegu feki, it means kwamba umemnyima mapato ya mwaka mzima, ili aweze tena kurudi katika uzalishaji itachukua labda miaka miwili ili aweze kurudi katika production ambayo inatakiwa. Na jingine, kuna hii taasisi ambayo inadhibiti mbegu feki ambayo inaitwa TOSCI. TOSCI ndio kama polisi wa kukagua hizi mbegu feki. Sasa utakuta mara nyingi sana wanakuwa hawana hela za kukagua, za kufanya nini, ukaguzi wa kushukiza. Na hiyo pia ni tatizo. Kwa hiyo serikali iangalie kwamba hii TOSCI ambayo ndio mkaguzi mkuu wa mbegu halali na mbegu feki, huwa hawapati hela za kutosha kwa kuweza kukagua hayo walimaji mbegu na wauzaji mbegu.
Mbegu feki ni kweli yapo sana, na tunapata taarifa mbalimbali toka kwa wakulima na baadhi ya wadau wenzetu ambao ni makampuni tunashirikiana nao. Kwa hiyo tunachofanya sisi sasa kuelimisha wakulima wakati huu wa Nane Nane, tofauti kubwa hasa ya mbegu feki na mbegu halali, pamoja na kwamba inakuwa ngumu kudhibiti ile packing material, ile mfuko, kwamba ndio wanaotumia ule mfuko, lakini tunahitaji kuelimisha na ndani kilichomo ndani kinatakiwa kiwe na sifa gani. Cha pili, tunapopata fununu tu, sababu sisi hatuna uwezo wa kukamata, tunapopata fununu tu tunawaarifu wenzetu wa TOSCI ambao ni taasisi ya serikali ya kudhibiti ubora wa mbegu. Kwa hiyo tunapowapa taarifa wale nao wanatusaidia, wanafuatilia kwa umakini ili kuweza kuzitambua na kuzileta kwetu na kuwachukulia hatua wanaohusika. Hiyo ndio kitu kikubwa tunachofanya, kuelimisha wakulima, hasa wakati wa Nane Nane tunawaelimisha wakulima kuhusu tofauti ya ndani, kilichomo ndani, kwamba mkulima ukikiangalia unaona shape yake ilivyo, ukifungua mfuko, maana hao mbegu feki haweki hata dawa, hata kupiga chafya huwezi kupiga chafya, unajua hii unaanza kuwa na wasiwasi. Na tumewekea namba ya simu kwamba bwana, unafungua mfuko hata chafya hamna, ujue mle ndani hajaweka dawa, wameweka tu marangi rangi au matofali ili yeye aweze kuminimize cost. Kwa hiyo vitu kama hivyo tunawaelimisha wakulima, wakipata huo mwanga na kweli wanatupigia simu.